Wewe women rep wa Makueni County unaitwa Madam Susan Kiamba. Madam wa Makueni Susan Kiamba, nimekuona hivi majuzi unatoa maneno machafu kutoka kinywa chako. Unaanza kusema ati sasa hivi vile tumesafika, ati Mkikuyu anatolewa kwa kiti, ati Mjaluo anawekwa kwa kiti. Bwana wewe mama, mbona mnaanza kuhubiri mambo ya ukabila, mnaanza leta maafa katika nchi yetu? Kiongozi wenu aliitwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka Watermelon alipigiwa simu na Mheshimiwa William Samoei Ruto apewe kiti, akakataa, akaenda kufuata huyu ndugu wenu anaitwa Wamunyoro, sijui ni Waminyo, akaenda kufuata yeye, mkawacha kiti mchana peupe. Saa hii mnaanza kutuambia ati hii serikali ya Mheshimiwa Ruto ati inatoa Mkikuyu na kuweka Mjaluo. Mama, mimi nakuambia my real matter came from Roland. Kwa hivyo hiyo kitu unaongea hiyo ni mambo ya ukabila, na sisi katika nchi yetu sisi hatutaki mambo ya ukabila. Kwa nini nyinyi mnaanza kuhubiri mambo ya ukabila? Wewe women rep wa Makueni, Madam Susan Kiamba, mimi nakuuliza kwa heshima ya mbingu, hatutaki mambo ya ukabila hiyo unaanza kuongea. Ndugu yenu aliitwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto apewe kazi, akaenda kufuata Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua na alikuwa amepelekwa nyumbani aende kulima gwaru. Na Stephen Kalonzo Musyoka naye sisi tukamwambia kama Wakenya, iwapo kama amekuacha kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, akakataa kabisa. Kwa hivyo tukamwambia aende kulima maembe. Wewe women rep, mimi nilikuwa nataka nikwambie, ambia kiongozi wenu akuja hapo Ukambani, hapo Makueni County, mlime maembe na yeye. Na wewe pia tunakuambia ukuwe na heshima, ukuwe na heshima na ukuwe na utu. Wewe mwanamke, wewe women rep wa Makueni Susan Kiamba, wewe mimi nakuambia ukuwe na heshima na ukuwe na utu. Sisi nchi yetu hatutaki kwa sasa hivi, hatutaki mambo ya kuongea mambo ya ukabila ati Mjaluo Mkikuyu. Wachana na hiyo. Wewe akili yako hatujui ni sigwe chiko ndani wewe. Na ukuwe na heshima wewe. Wewe women rep wa Makueni, mimi nakuambia ukuwe na heshima. Na ukuwe na heshima. Wacha kutacha Mjaluo, wacha kutacha Mkikuyu, wacha kutacha Mkisii, wacha kutacha Mmijikenda, wacha kutacha Masai. Hawa watu wote ni wa Kenya. Sisi katika hii serikali hatutaki mambo ya mchezo. Mtu ukienda kwa matanga, wewe ni kutacha Mjaluo Mkikuyu. Hiyo ni mambo ya ukabila. Ndio maana kiongozi wenu huyu mnamuita Watermelon anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mwaka wa 2027 tunataka aingie kwa debe Mheshimiwa William Samoei Ruto, afagie asubuhi mapema, aende kufuata Rigathi Gachagua, naye aende kulima maembe huko Ukambani, huko kwenu, na nyinyi muanze kupata bonus ya maembe. Vile wakulima kutoka Western wanapata bonus ya nini ya miwa, na nyinyi mupate bonus ya maembe. Hiyo ndio kitu ya maana mnaweza lilia watu yenu ama community yenu. Alipewa kiti mwanaume mzima akakataa. Sasa ni nini sasa anatuambia? Wewe unatuambia nini wewe mwanamke? Wewe mwanamke, wewe ni rep wa Makueni, wewe unatuambia nini? Wewe unatuambia nini? Wewe, mimi nakuambia wewe uheshimu Wajaluo bwana. Wajaluo hawana deni yako wewe mama. Mama, mimi nakuambia Wajaluo hawana deni yako. Wewe women rep wa Makueni, mimi nakusomea na mimi nakuambia ukuwe na heshima na ukuwe na utu. Kama ni mwanaume hauna, useme tukutafutie mwanaume ukae naye kwa nyumba, lakini ukuwe na heshima na uheshimu Wajaluo. Nakuambia Wajaluo ni wa Kenya, Waluhya ni wa Kenya, Wamasai ni wa Kenya, Wakisii ni wa Kenya, Wakikuyu ni wa Kenya, Wamijikenda ni wa Kenya. Hiyo ndio tribe siko hapa Kenya. Lakini mama, mimi nakuambia mambo ya ukabila sisi hatutaki hata kidogo kabisa. Hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, sisi hatutaki mtu aanze kuongea mambo ya ukabila. Wewe kama unaongea mambo ya ukabila, kaa hapo kwenu Makueni, ulime maembe. Watu wakula hapo Nairobi. Waambie hata Stephen Kalonzo Musyoka wenu, huyu tunamuitaga watermelon, mlime na yeye maembe, mletee wa Kenya hapa Nairobi tukule.